Nonde na keba nenda nonde. Nonde na keba nenda nonde. Nenda nonde. Nonde na keba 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 nenda nonde.
Jana nimekuja kwenu usiku pale na kuangalia sikuoni. Wewe siku hizo unaringa sana wewe.
Sasa unalenga nini?
Sasa mimi nakutafuta, unajua kabisa fika kwamba jinsi ninavyokupenda. Siwezi kukaa bila kukuona wewe.
Ha. Unaniuzi.
Nakuuzi na nini?
Unakuja nyumbani sasa hivi?
Hey, lazima nije nyumbani kwenu kwa sababu nikikuangalia huku na huku sikuoni, lazima nikufuatie wapi?
Sasa hujui kama babangu mkali?
Huoni kama ni fahari sana kutembea na mtoto wa mfalme? Wasichana wangapi hapa kijijini?
Sio kwa babangu.
Mpaka nikuone wewe tu.
Sasa sio kwa babangu.
Sio mbele yangu mimi. Eh? Nitazame mimi. Kwangu mimi kinachoshindikana ni nini?
Sasa utakuja nyumbani?
Tazama macho yangu. Tazama macho yangu. Huoni chochote? Hemi atazame vizuri. Kitu gani unachokiona?
Sioni kitu.
Kweli? Unaweza ukawa na macho ukawa huoni, lakini kitu ambacho kinaonekana kwenye taswira ya macho yangu ni wewe tu peke yake. So kijiji chote nimetazama, hakuna mwanamke mwingine zaidi yako. Ndio maana nakupenda kupita kifani, nakupenda kupita kiasi chochote kile unachokifikiria. Sawa, hata kama babako mkali, ni jambo jema mtoto wa mwanafamilia, mwanakijiji wa kawaida, mwanae kutembea na mtoto wa mfalme. Yeah.
Ah, nashukuru.
Umenuna hata kucheka ucheke.
Sasa nifanya nini?
Eh? Umefanya nini hapa?
Sasa mimi hapo naenda kata kuni nitegemea.
Ungeniambia unaenda kukata kuni, lazima vijakazi wangekaa na wewe kukatia kuni. Kwa jinsi ninavyokujali na kukuthamini.
Sasa wewe sijui. Wale vijakazi wa kwenye nyie.
Pole sana dadangu. Tatizo lako unajifanya unajua sana. Nataka kushindana na wanaume. Una bahati kwa kuwa tumenyonya ziwa moja. Vinginevyo ningesha kupeleka kuzimu. Kwa taarifa yako, mwanao nimemuua. Utaendelea kuteseka maisha yako yote.
Maskini mwanangu si yako.
Bora nisingezaliwa na kaka mbaya kama huyu. Kaka gani we jamani, afai hata kidogo.
Mbona umechelewa hivi?
Nilikuwa sitafuta kutoka nyumbani.
Yaani muda wote nakusubiri wewe tu, naangalia huku na huku, huku na huku sikuoni.
Sasa unajua nyumbani kwangu mpaka nitoroke. Natokaje mimi?
Ah.
Eh.
Kweli. Vizuri. Nakuletea zawadi.
Asante mweleka.
Nimechukua nyumbani. Maana nitakachokipenda mimi na lazima na wewe utakipenda.
Kweli.
Ndio. Vipi? Niambie. Mbona leo una furaha sana?
Nafurahi nimetena mpenzi wangu.
Mm?
Nimefurahi kukuona.
Kweli? Sawa sawa, na mimi nafurahi kukuona. Kweli?
Alafu kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani? Kweli?
Nahisi utakipenda.
Mimi nakaa kwa ajili ya kukusikiliza. Ah, niambie.
Hivi mpenzi wangu. Kwa hiyo siku moja dadako akabaki na yako.
Una akili timamu? Unajua nini unachokizungumza?
Kwani kuna baya nililongea mimi?
Hivi una akili timamu kweli? Yaani dada yangu mimi atembee na hisi yako, si ndio?
Kwa hiyo tuseme nimeongea baya, si ndio?
Umezungumza maneno mabovu. Mtu kama hisi yako atembee na dada yangu mimi? Mimi? Aingie kwenye koo za kifalme. Hivi una akili zako zinafanya kazi?
Kwani kuna ubaya gani?
Yule we akili una. We akili una.
Kwani kuna tatizo gani?
Tena usije karudia upumbavu kama kuzungumza maneno kama hayo. Sawa? Na endapo utakuja kuzungumza, nitakurabua rabua, nitakuumiza. Sawa?
Kwani kuna tatizo dadako akatembea na yako?
Uone kama kuna tatizo? Hivi una